Mimi tiketi ya shilingi 5,000 nimenunua shilingi 20,000. Huo ni uzembe.
Petro Atletico atakuwa ni mpinzani wa namna gani ikiwa ndo mchezo wa bismillah kwenye kufungua hatua ya makundi?
Mimi naamini kwa ubora wetu, ukiangalia katika kundi letu, ukimtoa Simba hakuna timu ambayo pale ambayo inaweza kwenda kututisha kidogo. Yaani Simba ndio ina hakuna.
Esperance de Tunis
Yaani yule Mwarabu nilikuwa namtafuta. Yaani katika timu za klabu bingwa nilikuwa namtafuta yule Mwarabu wa Tunisia, nilikuwa namtafuta na Mamelodi. Hawa bado hawajawahi kupambana kukutana na vipigo vya Simba. Kwa hiyo huyu wa kwanza aliyeingia, huyu unaenda kupiga nje ndani.
unaenda kumpiga?
Nje ndani. Yaani katika timu ambayo pale ukitoa wale Mali, ile timu ya Mali, yule Mwangola, huyu ndio pointi 6 anazo sisi, anazo nyumbani kwetu.
Petro kwa Atletico unakwenda kumpiga nje ndani.
Huyu Mwarabu wa Tunisia.
Esperance de Tunis
Especially ni Tunisia, huyu unaenda kupiga nje ndani.
unaenda kumpiga nje ndani.
Huyu Atletico naweza kwenda kupata pointi 1 ugenini, lakini hapa nyumbani nachukua pointi 3, kwa sababu hizi pointi 3 za mechi ya kwanza ni mechi ambayo ni muhimu. Ukitoa draw mechi ya kwanza unaenda kupotea. Ukifungwa mechi ya kwanza nyumbani kwako utaanza kupotea. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana. Kwa hiyo katika timu ambayo kundi letu amekosa bahati ni huyu Petro de Luanda. Yaani amekuja Simba na hasira, na Simba amecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa mechi 2 mfululizo hatujapata ushindi. Kwa hiyo tunaenda kuzindua ushindi kwa huyu Petro.
Lakini maneno yamekuwa ni mengi, watu wanasema kwa golikipa yule namba 1 wa timu ya taifa Tanzania, kwa mistake ambayo ameonyesha na performance ambayo ameionyesha, nyama atakwenda kupotea kwa makosa ya mlinda mlango. Labda pengine una lipi la kuzungumza juu ya Yakubu Suleiman, na ndiye golikipa tegemezi kwa hivi sasa?
Sisi Yakubu Suleiman tangu tumsajili Simba, umeona amecheza mechi 3 za klabu bingwa za mtoano, umeelewa hajaonyesha madhaifu yoyote. Amecheza mechi za ligi, umeona, hajaonyesha madhaifu yoyote. Kama kaonyesha madhaifu nje ya Simba, sisi hatuwezi kuyajadili, kwa sababu sisi tunazungumzia Simba Sports Club, umeona. Yani hata mwanao anapofanya kosa shule ataadhibiwa na mwalimu wa shuleni, anapofanya kosa nyumbani ataadhibiwa na mzazi, utamwadhibu wewe mzazi. Kwa hiyo Yakubu Suleiman tangu tumsajili Simba tumemuona ni muhimili mkubwa sana, ni muhimili muhimu sana pale langoni. Nani ukimwangalia Musa Kamara aliumia mechi ya hapa nyumbani, tena ilikuwa mechi mzito sana, wale wa Gaborone, umeona anaumia Musa Kamara, anaingia Yakubu Suleiman kwenye mechi ambayo haina mashabiki, lakini Yakubu Suleiman engeruhusu goli moja tu, Simba leo hii tusingekuwepo hapa. Lakini amemaliza mchezo ndani ya dakika 90 zile, aliingia kama sio dakika ya 60, umeona, akacheza zile dakika zilizobakia bila kuruhusu goli. Sasa wewe unasemaje Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye tuna wasiwasi naye? Amecheza mechi 2, umeona, ya nyumbani na ugenini, hajaruhusu goli. Sasa leo hii utasemaje Yakubu Suleiman yani tuna wasiwasi naye? Nyumbani Yakubu Suleiman anafanya kazi vizuri, lakini kama kafanya kazi vibaya ni nje ya nyumbani, hatuwezi kumhukumu. Lakini hata ile siku ya mechi ya timu ya taifa hakufanya makosa. Kuna wachezaji wamefanya makosa makubwa, sio yeye Yakubu Suleiman.
Wakati huo watani wako tarehe 22 wako kibaruani pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa nyumbani New Amaan Complex dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco. Utakuwa ni mwanzo wa namna gani kwa upande wao kama taifa?
Kwanza ningewaambia kama ningewaomba viongozi wa Yanga waongee na viongozi wa Simba kama kuna uwezekano wabadilishe kundi, kama kuna uwezekano, lakini yani Simba aende Zanzibar kwenye ile kundi la Yanga na alafu Yanga aje kwenye kundi la Simba kama kuna uwezekano, kwa sababu muda upo.
Kwa nini unaomba hivi?
Kwa sababu kundi la Yanga, yani kwa timu ya Yanga ni mzigo mzito sana. Yani Yanga ukiwaangalia jinsi wanavyocheza na timu ambazo walizopambana nazo, yani mimi nakwambia Yanga kama atatoka kwenye kundi lile na pointi 1 basi ashukuru Mungu.
Yanga?
Kama atatoka kwenye lile kundi akapata pointi 1, sio 3, pointi 1, basi ashukuru Mungu.
Kwa hiyo hata sare hawezi kutoa.
Yaani mimi nakwambia ndio maana akipata pointi 1 ashukuru Mungu. Kwa sababu kwanza Yanga amejichimbia shimo mwenyewe.
Kwa hiyo
Ameenda katika uwanja wa New Amaan Zanzibar. Uwanja wa New Amaan Zanzibar ni uwanja kama wa KMC. Sasa huwezi kwenda kubato na Al Ahly Yaani unataka matokeo kwenye uwanja ule mdogo. Huwezi kusema leo ukamwendeshe mbio FAR Rabat katika uwanja ule mdogo. Yaani Waarabu siku zote wanapokuja ugenini, wao lengo lao ni kutafuta draw. Yaani kama ni kushinda ni bahati nasibu. Sasa leo hii Yanga amechagua uwanja wa Amani. Uwanja wa Amani, timu yoyote inapokaa, inapoweka kontena, ule uwanja wote wanakuwa washaujaza. Yaani wewe sasa kwenda kufungua ile kodi inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo jambo la kwanza uongozi wa Yanga waliokosea ni kwenda kuweka mechi zao katika uwanja wa Amani New Complex. Yaani ni wamekosea kabisa. Yaani ni mara 10 engepambana hata bila mashabiki hawaji uwanjani, lakini engepambana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi naamini engekwenda akapata hata pointi 3 au 4, lakini kwenda uwanja wa Amani, uwanja ni mdogo, basi amekwenda kujiharibia yeye mwenyewe.
Lakini kule ndo wana bahati nako.
Hakuna bahati. Yaani kwa timu hizi ambazo wamepangwa nazo Yanga Sports Club, timu ambazo zote zina uwezo wa kucheza mechi nyumbani na ugenini. Kwa hiyo mimi nasema Yanga kwenda uwanja wa Amani ni yeye mwenyewe amejiharibia mipango yake. Yaani ni bora abaki tu uwanja.